Kwa miungu yao. Na pengine umeshawahi kuwa na shida ukawaambia wenye ukoo wakatafuta wakutafutie Mungu wakuombee. Hawakwenda kwa mtumishi, walienda kwa nabii wao, kwa miungu yao. Haleluya! Na hapo ndio nataka uelewe, na ndio wanatesa watu. Wataenda kwa nabii wao, na wakirudi mtaambiwa muue ng'ombe ya babuye nuseli pilo. Eh? Ng'ombe ya babuye jingi ya bwabwa. Eh? Ndio ibwabwa. Sasa nyinyi mnachanganywa na hawa watu. Haibeke ndefunyiro ndebwa kilo, na ikishauliwa inaenda na mtu. Haiendi peke yake. Maana ile miungu ndio imesema. Mokona deni mwari wakana ndio mlifikira mbo chingi. Hata ngukunde diwo niksa chini mwaikumba ububele mwabefuga naki. Maana watu wakifuga ni kupeleka kuku pap kwa msitu na mwakumba ilingaida kumba mangu mwakumba njogolo na abaka tabu mwakumba njogolo iva river bada mwana kumba abaka nabo sakeni. Sasa watu waliozoea hivyo, hata akienda kanisani akitoa sadaka yake kwa madhabahu ya Mungu kwenda kuwa ngukuru serafu amati hara nkideri. Hai, kuna wako mke kwa idako na misoke za meno mna hapana. Vunja madhabahu zile za zamani. Eh? Vunja madhabahu za zamani. Na ambapo ujue madhabahu vile huwa zinafanya, ukiwa na madhabahu na kurudisha sasa nyumba kwa familia. Ukiwa na madhabahu andu kwa lowola ono kwenda akaya mndoboni. Hata stima ikikatwa ni wewe umejua. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha hapo. Mwambie hata ukiwa na mimba mndu abomi ndio uchi. Wacha stuka, mimi kwamba baada kwa po bantu bachuo nikishaboneka. Na nifumie salama. Tada wali wakunikabia simu nikishaboneka. Okay, abohe marinde wayo. Kwani kuna nini dadi? Mama amenunua mzungu. Ah, oh. Ai. Oh, ai. Mbenyi waida jolo jolo nangelwangia kitande kindo kitande na nyama kima. Taka kaba. Bele ndio mwana ndio kupulo ndio kufumaka drogua. Haya hali mrogua puracha chapcheni kwa ikazima poni. Lakini bado ako katika nchi nyingi. Unafikiri kama hamtavunjwa madhabahu unafikiri utaendelea? Pesa hata kama ni Bwana anafanya kazi, pesa ya Bwana haitakuwa na thamani. Unanipata? Hata kama mko na gari, ukipeleka gari pale kwenda kutengeneza kwa garage, kitu cha shilingi 500, jua gari cha kaboksi. Hiyo unanipata? Hiyo ndio kitu inaitwa madhabahu. Katika madhabahu za kwenu ilisema kwamba andika habari ya huyu mtu asijenge nyumba hapa. Andika habari za huyu mtu atoka lobomuka wenda naosha kreti. No. Wenda usoko nwaja luono. Bahati da ndugu kwa wengine kukalisireda. Sasa nao watu hao watu si rahisi. Si rahisi. Yaani ni Mungu. Uone mtu ameoa, ameenda huko kama ni Malindi amekaa na amerudi na bibi nyumba. Bengi bada bwana mnasema nini bwana? Bengi besi waende Isaac ndio estate. Sasa kwani kuboni? Hey. Okumbwa kufuma komba ina karedo ah. Ondo obona beke bataita lakini besi wanya. Jituku kwenda kwa mwenja mzinyi. Wewe ndio jataita he. Oh he. Mnaitanaje anguo he. Haya haya. Mnasherekea siku ya kuondoka. Kama dada mmoja wanaondoka waaga nyumba putu. Wewe kabla simu hai. Dangia insha. Umeingia salama he. Asante sana mtoto wangu. Mtakuja Disemba. Yenju tukuna kesho ndo nyumba yeso lwa rungu.
Kufunywa katolewa matofali yote, bomoa simiti yote, ondoa mabati yote, panda kahao na ndembo. Ha? Dada amekaa na ndugu amekaa, amefanya kazi, wamekuja na briefcase zao za kuvuruta chini. Ah, my dear, tunaenda nyumbani kwa kina baba waende kuona. Wakifika mahali, baba nani, kwani tumepotea ni? Hai, kwa nini? Kwani si pale ile ndio mlima yetu? Hey. Kwani lakini sasa wacha baba fulani, wacha bwana tuulizane. Yaani hivi hata mashemegi tuliwapigia simu, kwani hawaja kuja kutulaki? Na walikuwa wanatulaki kila siku. Haya, wakasonga wakasonga kuangalia ndembora vyavo. Hata kahao kabla si pale. Hai, ni macho yangu ni ama he, we tangulia utanikuta hapa nikichunga ma briefcase. Bwana akaenda kufika karibu, haya bo, umekuja he. Jaluo sio nini? Kwani umekuja na ule jataitwa wako mwekundu kama mzungu? Tuko naye. Haya, sawa. Karibuni basi. Sasa nitalala wapi? Hai. Kwani hakuna loji za kukomboa huko? Jamaa karudi pole pole. Najua ni kweli nyumba kuu hakuna. Fanye nini? Tafuta nyumba ya kulala. Ama tumekuja na hii nini? Hata kama kesho turudi. Bwana siwe sana. Yaani madhabahu yalikuandikia mateso. Na kama iliandikia babu yako, haijatolewa kwa babu yako. Imeruka kwa baba yako, kwa babu yako mkubwa. Haijatolewa. Alibaki na viragaraga zake akisema Bwana asifiwe na mrogo kwa mrogo kwa Bwana, zingine gorabe na mrogo kwa mrogo kwa Bwana Yesu. Manake waliambiwa wasitaje hiyo. Kuna watu waliweka saini kwamba wasiokoke, wasemage Bwana Bwana, lakini wasioko. Siku ile ataokoka waenda. Ndio unaonaga unaweza enda ukaombea mtu mwenda mobwana malombe, maana wanajuana. Vile abo tambua mu Bwana Mulungu ukubali na kumona. Agora Bwana Yesu, Bwana Yesu acha kwako. Amina. Haya Baba Mungu sini kumaliza maombi mfumaga mfika kasalwa ngasha. Kera nsimu ya bango na nyuma. Halo, ai umndu ngero aenda. Ngero aenda. Haya basi. Sasa wale wanajua nakata simu. Afunga hiyo simu. Twende. Maana wakwana na Bwana. Maana waliweka saini shitukukwana na Yesu boni basi. Unanipata? Ngo kusikira hai dalomba lakini watambua mo. Mwingine anaweza akapewa hata siku tatu. Na kwa sikira. Maana wale watu waliweka saini. Yeko malombi benekelo gebselombe gile one kwa 35 40. Basi. Use ndembo kitatu kibiriti. Hapo. Nakasikire injili ya chilwa sana uzara hai. Kamangu me mwana odeka hamangu hai wakombolwa. Iyo idime injili asela kabisa. Roho abana asela. Baichi wanajua. Lakini kwenda kabisa hapo mali yuko hawataki. Sasa hapa Elijah anauliza, kwani hapa hakuna mtu ambaye anaweza akatafuta Mungu wa kweli? Mnaenda kuangalia miungu. Sasa watu waliangaliwa mambo yao kwa miungu na wakakusanywa wakatoa sadaka kwa miungu, ni Mulungu wafunye, na wakafanya ujanja ushamndongoza malombi nwa kichuku na oka na kola ndio kulima kumanya kwamba oko chia ama oko wa Mulungu anipata na me sahi wanadanganyaga kwamba danda dalombelwa Tumeombewa na mtu wa maombi amesema mkutane. Na mkishakutana vile hao watu wanafanya, wewe utakuja na nguvu ya Mungu, dada atakuja na nguvu ya Mungu, na mwingine atakuja na nguvu ya Mungu. Kila ndio bana mwacha, maana mwafungie mwabe cha David. Mche mkabe injili, mkabe injili, mkabe injili. Wakati wa kuomba wale wazee ya ukoo watakuwa na wao watakuwa katika kwa upande ule. Nataka niwaeleze vitu muelewe. Tamwaga cha Ijumaa mche mlale kwenye malombi hata na Jumamosi hata na Jumapili msindi anyau mkirogwa na kichukumanyani. Sasa kabla hamjakuja kutoka Mombasa, wale wazee wa kamati wataenda kwa ile wale wa jamaa, hodi hodi hodi, dacha mwamanya he davyovwamilwa Juma ndiye mwana na me mwana wabecha na bandu basanu mwabecha kabwa faya, lakini tade kundali mkoti obwiside kona makosa yake nechicho damu damu nekimburi dikabia dikamneka mkasagua hivyo. Unajua kuna mtu aliangukiwa na miti akaku na kuma demneki kindo blanketi ya mzee. Sasa abasha bano befuma Mombasa na beni bambona nani beni bikona buda na nyombeni. Unanipata hapo sasa? Sasa wewe hutajua mwaka nyaibeke mwandeo hadi bonye divunja kama sababu peke mwandeo ifungu la bora pata biashara rendele wabaro bakome mngoro biashara gani? Kwa hiyo biashara daka ngumu ngumboru kabika stoko ya 5,000 kwende naye vika 2,000 magana na ya siasa na kwa hivyo hivyo tu dada memwana bele kwa mkaka mzee kwenye malombe kwa ndiki kwani atampata ki, lakini wao wameshajitoa weka kwa isha Mulungu na wao ni wajanja olale bikacha bikazi bibora na bikabora sauti tutazikamata na wataomba chumbi. Nadi kabineka chumbi mwongia nyana chumbi kwani chikoko ni mayo wako nande wako wakindonywa sangenyo bonyero nasambaratisha tumevunja alumbia matukwa dadu sauti rao na matesi ya chumbi vele waliagizwa ola bikakoa tu mwingia nyana. Baada ya wiki moja nesikira chadoko. Sasa wale watu ni wewe ukuwe na anga ya maana, ukuwe na anga ya Mungu, ndio hao watu utawawezana nao. Hata ngera mwakona na bakichuku. Kwanza hao ininde bini banga. Bani chiputu. Nikakichukwe hai. Kuna shida gani? Oh, sijui nini dabya kunda kulombea musi. Musi. Oh, kuna shida ki? Onde kubona bantu seji babeteseka mwana wa mwana hicho oh kuduka mudinyi. Ondoeni miungu. Wanataka waombe pamoja na wewe, na tayari wao wamejitoa kwa ile miungu, wako pamoja na ile miungu. Omba vya kuloda. Olaba fuma Mombasa, abanya bachana Mombasa ni baba kubona. Nechicho kuneke buloko. Olaba kachomo bwada mahuje ni maku. Msemsige. Atangarwa chane gari mwende mushibwadie maku gira nyasha maungu se usaide. Haya mwagana embusa maungu kacha kaba kindo mavuta igare shabe rumia. Sasa wale ni watu wajanja bwana, na tuliwajua. Bwana siwe sana. Lazima ujue hawa watu si watu rahisi. Wacha tuende katika Samuel wa kwanza mlango wa 28. Kuna kitu nataka tusome hapo ndio tumalize.
Samuel wa kwanza mlango wa 28. Bandu lusigilo mlungu venda alola milungu yao na oka kakusebimanyire utaenda pamoja na wao, na wakishafanya matambiko yao beba alomba na kumoni kwasikira mwana kwa kukumba lugha. Mata mumepata
Samueli wa kwanza.
mlango wa 28.
Toka mwanzo.
Hapo anza tu hapo kidogo.
Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema, sasa utajua atakayoyatenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Basi Samweli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Wao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemi.
Hapo Bwana sio sana. Na kurudisha tu kwa watu wa Mungu, na watu hawategemei Mungu kamili. Hapa watu wa Mungu walikuwa na Mungu kabisa. Saulo akatoa amri angoko semsabi uko bonyo bado bwago angoko sekukona mlungu imerelo eri mlungu ubonye kazi kwa bantu. Lakini mwisho wake Biblia inasema kwamba Saulo nani Samuel alikuwa Samuel nabii sasa akawa amekufa. Sasa kukakosa mtu akuweza kutabiri mambo ya Mungu, watu waweze kwenda katika Mungu. Mfalme akarudi tena kabla ya huyu mfalme huyu nabii kukufa, mfalme alianza kutatizana na Mungu mpaka akawachwa na Mungu. Ataneshi nabii wa Mulungu ufanga, huyu mfalme hana nini? Hana mwongozo wa Mungu. Sasa yeye amejaribu kutafuta Mungu, ameshindwa, mpaka imebidi sasa abembelezane, atafutiwe wale wachawi na waganga watabiri, kama akienda kwa vita atashinda. Haleluya! Kwa sababu ya masaa, nenda hapo mstari wa 15, madam.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha sana? Umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu. Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti Wananifanyia
Aha.
vita, naye Mungu ameniacha,
Aha. Aha.
hanijibu wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Eh. Aha. Aha.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje.
Haya,
Samuel akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako?
Hapo Bwana asifiwe sana. Nikabia tena nyuma ule mwenye kuandika utaenda wasome polepole. Alipoenda kwa yule mpiga ramli, ile kitu ambacho kiliwatesa, waliambiwa nikupandishie nani? Amekunda kunijosere nani Samueli. Sasa yule mganga akaogopa. Leo mtu acha wajibadilisha nguo le na numu olibwaje mzee. Si mtu atatutesa. Lakini yeye akarudi nyuma akasema haiwezekani, hakuna chochote kitakachokutendekea. Akapiga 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 kutoka chini kwa mizimu, tayari chama akatoka chini. Mizimu ya fuma ya sauti ya Samuel. Na yule mama alipoona nywele nyingi akajua huyu ni Samuel. Kashoma kwa sikira, yule mama akapiga nduru. Hey! Akaulizwa, kwa ki? Hai. Nabona mndu abo mukone banga. Yule jamaa akajua ni Samuel. Lolo akubali mfoke bedani. Msukule imetoka chini imekuja na inauliza, wewe bwana kwaki kwa msumbuo? Haleluya. Mizimu imetoka chini kwa kibele bakichukuma msumbuo huu. Mwaben kotia bada. Haide kunda dendo lova fulani na fulani. Maana ndio wanafanya. Kunda dasikirwa kuigarisho igarishe msia. Maana wataulizwa mko na sadaka hapo? Haleluya. Unajua ilikula kwake. Waliuliza akaambiwaje? Abe kuna dende udeni. Biblia inasema kwamba huyu jamaa alikufa, akarudi akafa na watu wangapi? Bwana asifiwe sana. Hawakupona. Hebu endelea hapo mbele. Ndio uone watu wakienda kwa maombi ya kweli wanapona, wakienda kwa maombi ya miungu hawaponi. Haleluya. Ndio unasikia watu wanatesana kwa sikira dande kalombelo nikazerwa ni mmanga wa sumbua. Baada ya miezi mbili mitatu unasikia mtu amejinyonga. Wanarudi wanaenda wanatabiriwa. Odezerwa mmanga ni wa tesa. Baada ya siku mbili tatu unasikia mtu amejichoma na moto. Baada ya siku mbili unasikia mtu amejiua. Ni kwa sababu wameenda wakauliza kwa miungu za Ekron. Nazara bantu aga madhabahu ya kidabla njama. Ukisikia mafundisho na mahubiri ya kweli, jitoe katika ile miungu yao. Tokaida atadasikira kwa mafundisho nseshikoni. Desikira gyandu kumloli kumbe nembe mmanga kwa mzee. Ni kwa mzee, ni kwako. Eh? Hebu soma hapo madam.
Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami.
Wala ujinga, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnasikia anatabiriwa, anaambiwa wewe na watoto wako tutakuwa pamoja na wewe, tutachasha nyama.
Ona mkelo. Wewe na watoto wako wangapi? Wawili. Kwa akili zake akasema tangu na abusira Samueli, Samueli tutakuwa na yeye. Lakini mizuka ya pale, mizuka ya kwenu yamanya kwanda ichoko za du, lazima tutakuwa pamoja na wewe. Ngera ni baba yo wajoka. Ei mwana kwa boneki kulele reda sura ola kumorinde gusia lazima lishanyike. Sasa umeenda kuchokoza mwenyewe. Oh, tumeenda tukatabiriwa, tumeambiwa Mumanga ndio kwetu. Baada ya siku chache unasikia mtu ametuweka ka. Oh, tumetabiriwa hata dasero wakichukudi kwane. Wachana niwaelezage kitu. Wewe ni ung'ang'ane utoke kwa ukoo hawa. Manake yule ni Mungu wao. Hiyo ndio siri. Usha ni Mungu wao. Kila mwana wangu abenu mwanjumwa. Toka kwa benu mwanjumwa. Wewe umejua Mungu. Uachane na makironi na hao watu wa makironi zao. Na ndio nataka nikurudishe tena kwa siri hapo uelewe. Mkishakuja mkapiga makofi, mkapiga makofi. Mkiondoka, hawa watu watarudi wakutane. Halo? Wakutane kamati. Warudi pale pale. Mwadifu ya bugoma. Namanya mwachemka kabafaya mkatimilika tabamu mkahara. Olale lekeni dimzede kamburi kangu. Kwasikira nyamrai ekunda ngondi. Ai chabu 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 mwadifu ya bugoma. Ndi mzede ngondi. Mwofu madavida maurio Mombasa mwasikira bantu bamzinyi babwagiengo. Sasa wamerudi kwa wale wa jamaa mwalifu ya bugoma dambangie bantu bizame mkachamka kabwa faya mpaka bamu mkahara kwa damredi ya ngondi mu dimuhoreshi. Sasa wewe ukiwa pale huko chini unasema hada nikavunja madhabahu hata Mungu akubalie kabisa injili ya mzee. Wapi? Kama amekubali hiyo injili, kwa nini ile shida ambayo ulikuwa nayo bado haijaisha? Sasa mpaka uelewe kujidisconnect kwa hawa watu kwa hekima ya hali ya juu. Ukisikia nahubiri mambo ya madhabahu naihubiri kwa uchungu. Patie siri kidogo alafu tumalizane. Nimekuja kutoka nje sasa. Nacha na bana batini batini batini. Wongo sina mbanga mwakila miti. Tulikuwa na nyumba ndogo tunapikia nje. Mama anakuja. Ai anguo he. Nembe kwa kadekea beke mwa baba he tangu sema nje tada mneka gosi. Ai anguo na bidekea haraka haraka msechel dungumia he bidekea boru lakini anguo nadunga machiga ni boru atakapo na kisika modoni lakini nabebesera mwakila mbiti. Anipata mtumishi kumana kwa mke kudada wafu mao shika dinyi na mufu wakubika boru na packet mayo na fuma kazini na.